Wabayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi leo tupo katika darsa letu huru, darsa ambalo halina miko, lakini pia ni darsa ambalo linafaa kuielekea jamii. Darsa hili nilitaka nilifanye leo liwe refu, lakini bimashiyatihi subhana fahuwa subhana a'tadhar ilaikum, nimepata emergency, na huu ndo ubinadamu, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa maandiko. Qaddara Allahu ma shaa fa'ala, inna Allaha fa'alun lima yurid, fa'ala yaf'al wa sayaf'al, la yaqaw wa yaqaw wa sayaqaw illa min amri llah, huwa almaliku almutasarrif yusarrif kaifa yasha biqudratihi wala yataharrak biharakatihi illa biqudratihi. Huyo ndo Allah, Allah jalla jalal. Nimeona njia moja ya kufungukiwa sisi. Alislamu ni'matul udhma wal kubra, Uislamu ni neema kubwa sana. Wa kulla sharai lislam fiha khairun wassalahu lilinsan, kila sheria moja ya Kiislamu ni tamu, ni bora na ina maslaha kwa mwanadamu. Yani awamir za Uislamu hutizama maslaha wa mafsada, matengenezekeo ya jambo kwa mwanadamu, maslahi yake na maharibiko. Yaamuru lislam an yakuna sababan lilmahabbati wal alifi, Uislamu unaamrisha kile chanzo kitakacholeta mapenzi na iza na heshima. Hadha islamina alazima, huu ndo Uislamu wetu, umetufundisha mengi, na ukilifanya jambo lazima lina maslaha makubwa sana, kwa sababu Allah anatupenda. Allahu raqibun ala ibadihi yasmau aswatahum wa yabsir biahwalihim fala yaqa fi masi'ati subhana. Yanbaghi likulli mu'minin wa mu'minatin an yastash'ir riqabatihi ila Allahi jalla jalal alladhi yasma'u sawtahu wa yabsir biahwalihi fala yaqa fi ma'siyati subhana. Inamlazimu kila muumini aisalimishe shingo yake kwa Allah, ambaye anaisikia sauti yake, ambaye anaiona hali yake ya unyonge. Sasa Mwenyezi Mungu wanawachuoni asema inna lillahi nafahatin almubadara fataaradhu biha. Mwenyezi Mungu ana ofa, Mwenyezi Mungu ana vitu tunaviita extra time kama tunavyofanya kazi, kwa sababu kila mmoja ana riziki yake. Qala as-sadiqu al-masduqu, hadithi imekuja hivyo katika matni mutuni ya hadith. Qala as-sadiqu al-masduqu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yakunu thumma yakunu. Kisha mtu akishakuwa mtu kamili tumboni, point yangu, thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimati, bikatbi arba'i kalimati. Hutumwa malaika kuweka roho na huamriwa kwa kukuandikia wewe majambo manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Fawallahu alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amal ahli aljanna fayadkhuluha. Hizo ndo qadar. Mtu anaweza akaandikiwa huyu ni mtu wa motoni, akafanya mambo yote ya motoni, dakika ya mwisho akatenda matendo ya watu wa peponi, fayasbiku alaihi alkitab, kikamtangulia kitabu. Mtume asema fayadkhuluha, faufasihu, peponi anaingia. Na mtu anaweza, Mtume anasema akatenda matendo ya watu wa peponi, peponi tu, mpaka hamna wasiwasi, huyu ni mtu wa peponi. Fayasbiku alaihi alkitab, maandiko ya kule yakamtangulia, fayamal biamali ahli nar, dakika za mwisho, saatu sufur, akaanza kutenda matendo ya watu wa motoni. Akifa katika hali hiyo, dakika 5 amebakia afe. Alikuwa mwema akatenda kitendo kiovu, akifa hapo moja kwa moja motoni. Kwa hiyo yale maneno hujafa hujaumbika kweli yamo katika dini. Kilichobakia ni kuombeana dua na kuto kujiamini. Dua, wallahi dua. Simseme tu mtu huyu huyu, sijui atakuwa mgeni wa nani akhira, pengine maandiko yakamtangulia. Na mtu asijinadi mimi mimi na kuwadharau wengine, pengine dakika za mwisho akaharibu. Wal umuri bi khawatimiha, na siku zote mambo huzingatiwa mwishoni. Walanabluwannakum bishai'in walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum walanabluwa akhbarakum. Mwisho Mwenyezi Mungu hatizami sana huku mwanzo, hapa mwisho hapa wenyewe wanasema tupo katika mechi, tunapiga sasa, tumefeli, tumepewa penalty ya mwisho. Jitahidi ile penalty ya mwisho ubutue, ushinde, ufunge penalty ya mwisho. Siku gani hiyo? Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq. Pale watu watakaposema marraq, yuko wapi mtu wa ruqya? Yuko wapi mganga? Yuko wapi daktari? Marraq hakuna. Waqila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saq. Hapo miguu inapandana saki hizi, maana kupaparika. Ila aina? Ila rabbika yawmaidhin almasaq. Huko sasa dua. Sasa ninachotaka kukisema, zile kalamu zilizoandika riziki zetu, ajali yetu, cha Mungu wetu, uovu wetu, rufiyatil aqlam, zote zishaondoshwa. Wajufati suhuf, zishakauka nyubao, mafaili yashafungwa. Ukizaliwa duniani, la yazidu shay'in wala yanqus wala yahdithu hadithan illa biqadaihi qadirun wa muqtadirun. Hakutozidi kitu, hakitopungua, isipokuwa kuna mlango wa nafahati, na huu ndo nimeufata. Kuna mlango wa dua, kuna mlango wa ofa, kuna mazide, waladaina mazide. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutuma tuitende kazi. Ya Aba Dharr, jaddidi safinataka fa innal bahra amiq wa khaffif alhamlaka fa innal aqabata ka'ude akhlis alamal fa inna naqidha basir la yakhfa alayhi shay. Aba Dharr, kazi unaoitenda ifanye iwe nzuri kiwango cha ubora. Jaddidi safinataka fa innal bahra amik, Lifanyie tajdidi boti lako, lifanyie tajdidi jahazi lako. Bahari unaosafiria kina chake kirefu, mawimbi makubwa. Wa khaffifil hamlak, hata ule mzigo unaobeba isiwe mashuhuri, isiwe nyomi, ufanye uwe mwepesi. Fa innal aqabata kaud, kwenye kizingiti na mitaro na mawimbi na kwenye mkondo utopasua pale. Akhlisil amal, kazi unaoitenda ifanye kwa ikhlas, ifanye kwa uzuri amali. Rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalun kabirun tusaghiruhu niyya. Waweza ukafanya jambo kubwa likakuzwa na nia, na ukafanya jambo dogo, unaweza ukafanya jambo dogo likakuzwa na nia, na ukafanya kubwa likadogeshwa na nia. Kazi ifanye uzuri, mkaguzi wa kazi hiyo ni muoni wa nje na ndani, hakuna kitu kinamghibu Allah. Kuna pahala atakupeleka, huma mahallan la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayadara takhtar ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in khalafta fannar liya'lama alinsana anna almauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu walmunkarin wannakiru jalisuhu walqiyamatu mawqifuhu waljannatu au nnaru mawriduhu. Sasa tutakufa ili tufe vizuri na tuishi vizuri kwanza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Ili uipate akhira upate hasanatan, kila zuri katika dunia. Ad-dunya mazra'ul akhirah. Dunia ikikaa vizuri, akhira inakaa vizuri. Ufukara unatusababisha uchukue qit'atun min lahamika, kipande cha utupu, taista, umekata tamaa ukaenda zini. Ufukara unasababisha yote haya, ukame, ukavu, majanga yanasababisha. Lakini ukikaa vizuri utaoa unayempenda. Allah ametoa fursa, fankihu ma taba lakum, huruhusiwi kuoa usompenda. Unayempenda inahitajika pesa. Kuna pahala huhitaji hata kuhutubu, maana kuna khatib na khatib. Yule makhtuba unayemposa akikuona ishara inatosha, ala ishara yakfi kwamba huyu tumpe. Huna story nyingi kwa sababu ya murua. Lakini pia ya ayuha rusul kulu min at-tayyibat, pia kula usile alimradi, takiwa ule vizuri. Hivi inahitaji pesa. Njia gani tunaweza tukapata pesa? Kwa nini tusiambiane? Sasa ipo njia, wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd au ma kana al-abdu fi auni akhihi. Maneno mafupi, hadithun mujazul mabna walakinaha adhima al-maana. Maneno yote ilikuwa ni kama ufunguzi, lakini maneno yangu ni haya, na hata mwandishi logo yake, title yake ataandika hadithi hii. Wallahu, Mwenyezi Mungu jalla jalal, fi auni al-abd, atampa kampani mtu mja, atamsaidia mja. Na sisi tunahitaji msaada sana wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunahitaji kukwamuliwa sana na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji mitaji. Mitaji ipo katika hazina ya Allah. Walillahi khazainu samawati wal ardi, hakuna kitu kwa Allah utakosa. Tunahitaji wachumba, wachumba na wanawake wazuri wapo kwake Allah. Wa iyaya fattaqun fa iyaya farhabun.
Mniche, mninyenyekee, mnielekee. Tunahitaji majumba, na hayo majumba tuishi, manake nabna ulbuyuta wanamut. Subhanallah, man la yamut. Wengi banu wala sakanu, wamejenga hawajaishi. Unajenga nyumba inaishi miaka 200, wewe unaishi miaka 5 unaondoka, ishi faida. Tunataka tuishi kwenye nyumba tuneemeke. Nyumba zipo kwake Allah. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, kule kwenye kesi ya Bani Israili, tunataka sisi tuwaneemeshe ala alladhina stud'ifu. Man alladhina stud'ifuna hum Banu Israili. Wanaj'alahum a'imma, na tunataka tuwafanye maimamu, nataka tuwafanye viongozi. Wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika ardhi ya Misri. Sasa Mwenyezi Mungu, hii ardhi ni yake, yarithuha man yasha, anamrithisha mtakaye. Sisi tunataka turithishwe mavazi mazuri, afya nzuri, watoto wenye uelewa, watiifu. Sasa nani ataturithisha haya? Allah. Huwa ghaniyun, yeye ni tajiri. Wa mughniyun, hii sifa ilibaki kwake. Matajiri kidogo wengi, lakini mughniyun ni yeye peke yake mwenye kutajirisha. Mtu akamwambia shekhe, nitakutajirisha, Mungu yeye mwenyewe anaogopa kufilisika. Alghani wa mughni, na anatajirisha. Ukimwona mtu yoyote ametajirika, ametajirishwa na nani? Kwa sababu yeye ndo Malik. Malik arsala almalak ila almalik liyakhudha ruha almaliki faman maliki baina dhalika. Allah, wewe ndo mfalme wa hakika. Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, hizi ziko karibia 80 na mito spesheli kwa waumini tu, mwingine mwiko. Na ukiona imekuja hivyo, imma amrun khairun fihi laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahayun yunha anhu. Taban litakuwa jambo zuri lenye khair. Isharatu hamra, taa nyekundu imewaka, waumini. Taa ya kijani ishawaka, waumini wanaelekezwa. Au jambo la hatari, Mungu anavuta masikio, asema katika Suratu Anfal, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi waumini muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Idha da'akum, idh imeingia mufaja fujai, kwa ghafla tu mmeitwa, akikuiteni nyie nendeni. Kwa nini? Lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai mzuri wa nyoyo, uhai wa maisha. Ina maana mito yote duniani inayoitwa kwa nguvu, wallahi mito yote ni batil. Hata Sheikh Othman andike bango kubwa, tunatoa ajira, utalipwa shilingi kadhaa kwa mwezi, njoeni njoeni. Uongo. Hapa atakutumia afu ataweka maslahi yake makubwa kabla ya wewe. Sheikh Othman atakuja, mimi ndo mkombozi wenu, nichagueni, nikipita na nini. Maslahi yake hakuna maslahi hata chembe yanayoitwa, lakini wallahi hakuna maslahi yoyote ambao amejiwekea Mwenyezi Mungu na mtume wanapokuiteni. Sasa hii ndo mito ya kuitikia kwa nguvu kabisa. Lakini ya lal asaf, yule muongo tumemfanya mkweli na yule mkweli tumemkadhibisha. Hakuna hata pahala Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kaahidi ufukara, inna Allaha ya'idukum almaghfira wa rahma, lakini inna shaitana ya'idukum alfaqra walfakhsha, shetani anakuiteni kwenye maovu, lakini ndo tumemkubali. Sasa Allah anatuita kupitia mtume. Mtume anasema wallahu fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu atampa kampani mja, zile biashara zake ziende bila nuksi na hasad. Mwenyezi Mungu atampa kampani mja ule uraia ambao ameishi Uingereza siku zote kama mkimbizi, anaomba uraia, anaomba sheria hapati, atakayemsukuma ni yeye Allah. Mwenyezi Mungu atampa kampani mja alo apply kazi kwa siku nyingi sana, kila ofisi anabadilisha na CV zake, anaona kama takataka, anafukuzwa, amekata tamaa, mpaka sometime anahisi ninunue aspirini ninywe nife, anaona life ni chungu mno. Wain malja Allahu malja almuslimin fi kulli hammin wa haznin wa karbin yastajib lahu duaahu wa yufarriju humuma. Mwenyezi Mungu ndo kimbilio bwana, ndo egemeo bwana la muumini wa kila huzuni na matatizo. Kwanza anakukubalia dua zako na anakutatulia matatizo yako. Ya mufarrij farrij wa ya muyassir yassir wa ya munawwir nawwir ya Allah. Sasa Mtume anasema ukitaka upate kampani ya Mungu, inna Allaha fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu yuko kumsaidia mja maadama au makana al-abd fi auni akhihi, kama mja atakuwa tayari kusimama na shida ya ndugu yake. Ili Allah akusaidie, anataka kuone poa kwa sababu ya ndugu yako, kwa sababu ya jamaa yako. Mtu anapohitaji kampani kutoka kwako, basi mpe time ile ile, usi waste time. Asiwe ameomba kitu kama ameomba roho yako, nitakupa. Ngoja ngoja inaumiza matumbo. Firisika kwa ajili ya mtu, simama kwa ajili ya shida ya mtu, kuwa faraja ya watu. Saidianeni waja wa Allah, saidianeni waja wa Allah. Unavyotoa hata siku moja haijatokea mtu akafirisika kwa sababu ya kutoa, bali anayetoa hupata. Wengi tumekunjwa mikono sababu hatutoi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa fursa anakutizama, anakuangalia utafanya nini. Idha jaddat alayka dunya fajud biha ala nnas wa'lamu annaha taqallabu. Dunia ikikuendea vizuri, ifanye hiyo vizuri kwa wengine, kwa sababu dunia ni kigeugeu. Yaumun laka wa yaumun alaika bwana. Leo mambo mazuri, kesho mabaya. Anna dunya tadur wa sataud wa sataqif indaka wa satafal ma fa'alta bighairika. Hiyo ndo dunia, haina mwenyewe dunia. Lazima utakutana nayo mkononi siku moja. Kwa hiyo wafanyie watu mazuri, wasaidie watu. Kimsikia mtu ni mgonjwa, kamuuguze. Kimsikia mtu ameelemewa, kamsaidie. Ukisikia mtu, haya ndio mambo yanamfungua mtu. Maneno yangu ya mwisho ya kuhitimisha, fi bidayati nur, Mtume wakati yuko pale sallallahu alaihi wasallam Jabal Nur akifanya ibada zake, akamwona Jibril lahu situmiatu janaha. Kwa mara ya kwanza anaanza kuona kiumbe kama huyu kwa ukubwa wake. Alifedheheka, aliogopa, alibabaika. Mwisho alienda nyumbani. Kisa refu, mahala shahid, Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha aliambia, inna Allaha la yukhzika abada, huteswi, liannaka tasilu rahimi wa tuqri dhayf, wewe unaunganisha kizazi, wewe unakirimu wageni, wewe aloelemewa unamsaidia, yani makarim al akhlaq, una utu, una utu. Kwa sababu hizi, inna Allaha la yukhzika abada, sio sala wala zaka, utu, takrima ni nyingi sana.
Miongoni mwa matatizo Mtume ambayo ilikuwa yampe pressure ni stress juu ya matatizo ya watu, na Mwenyezi Mungu aliyasifu haya. Soma Suratu Inshirah, Alam Nashrah, ina mambo makubwa. Hijaz, Makka, watu wake baada ya kukosa dini walikosa utu. Zilikuwepo dola kubwa kama za Furs, zilitamani kuitawala Maka, lakini zilishindwa kwa tabia za watu wao. Mwanamke hana haki, akizikwa akiwa hai. Mtu akimpenda mke asimtongoze, hukata shingo yake, kichwa chake anaenda nacho ulabuni, ananywea pombe. Akiwa mtu na mimba, watu hufanya kamari, hupasuliwa ayana. Watu waovu, mdogo humuonea mkubwa, hawana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumia, vipi mnyonge hatoteswa, vipi mnyonge hata akajitenga, akawa twawila alfikra, kichwa kinauma, nitafanya nini? Alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, tulikutua mzigo wako ambao ulikuwa uvunje uti wako wa mgongo, mawazo kuwafikiria hawa. Sasa sisi tunakwambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, utaridhika. Na siku anapewa utume anasema la rahatan ba'da al-yawm, sina raha. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alimridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo ukifanya harakati ya dini katika Sahih Bukhari na Muslim iko hadithi, information yote inapelekwa katika kaburi la Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata hii hutuba yangu kapelekewa. Kwa hiyo kama ni mchana kafurahi mchana kutwa nzima Mtume. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumfurahisha Mtume. Bilakisi ukifanya mabaya pia anapelekewa ripoti zako, angalia kijana wako kazini kafanya hivi, unamuhuzunisha kutwa nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khidma. Waislamu tusaidianeni, na kumsaidia mtu si lazima uwe na uwezo. Msaada upo wa njia nyingi sana. Tujifunze tabia za zamani, tutapata maisha marefu. Usikubali ndani ya daladala brother, umemwona mtu mzima kakupita umri, mpishe akae, wewe simama. Hii ni sehemu ya msaada. Usikubali mwanamke kasimama, we mwanaume simama, mwache apite akae, mstiri, kwa sababu mwanamke ni mnyonge wetu, hata kama hakuhusu. Maisha haya usikubali kupishana na mzee, pokee mzigo wake. Hichi ni kitendo chema, Mwenyezi Mungu atakusaidia mengi sana. Mbona kuna njia ya kutengeneza maisha? Wallahi iko njia. Leo maisha gani haya? Mtu mkubwa hapokelewi mzigo. Sikwambii mkubwa, mtu baba yake hampokee mzigo mpaka sema hunioni? Hunioni? Maisha yamebadilika, maisha yamezidi kuwa expensive, isipokuwa turudi tulikotoka. Tusaidianeni. Mimi natia nia hii na wewe tia nia hiyo. Baada ya hapa nikome. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum, asada Allahu ala awqatikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.